Kitendo kinachoendelea kufanywa na klabu ya KenGold ya mkoani Mbeya katika kipindi hiki cha usajili wa dirisha dogo ni kama kuchafua hali ya hewa na kufanya kufuru. Hiyo inatokana na majina makubwa ya wachezaji na washusha baada ya kutembeza fagio la nyota wanane iliyoanza nao msimu huu ambao ni msimu wake wa kwanza kushiriki ligi kuu. Hadi sasa timu hiyo imetangaza kuachana na wachezaji Poul Materraz, Asanga Stalon, James Msuva, Steven Mganga, Amir Njeru, Castor Posta, Adam Uledi na Salum Idrissa. Wakati ikiachana na hao, tayari imemalizana na winga wa zamani wa Simba na Yanga Bernard Morrison na mshambuliaji Mzambia Obrey Chirwa, huku hesabu zikihamia kwa mastaa watatu wa zamani wa wekundu wa Msimbazi Thadeo Lwanga, Luis MIQUISSONE na Saido Ntibazonkiza ambao wote wamewahi kucheza Simba kwa nyakati tofauti. Klabu hiyo pia imemvuta aliyekuwa beki wakati wa Fountain Gate Asi Seji, raia wa Ivory Coast ambaye yuko mafichoni katika mitaa ya Iseye jijini Mbeya. Taarifa ilizopata Mwanaspoti ni kuwa mabosi wa timu hiyo wameamua kuvunja benki kuingia sokoni kusaka mastaa wa kuinusuru na janga la kushuka daraja baada ya mzunguko wa kwanza kutofanya vizuri. Katika michezo 16 iliyocheza timu hiyo ya wachimba dhahabu wa Chunya mkoani Mbeya imekusanya pointi 6 na kuwa mkiani wa msimamo wa ligi kuu bara, ambapo inahitaji kurejea upya raundi ya pili Machi mosi mwaka huu. Namnukuu, "Tunataka timu mpya, ndiyo maana mabosi wameamua kuweka pesa mezani izungumze. Tunayemtaka yeyote tutampata kwa gharama yeyote. Jana tumeanza mazoezi, japokuwa mastaa wengi hawajafika, ila hadi wiki ijayo kikosi kitakuwa kamili. Hawa waliopo wengine ni kwa ajili ya majaribio kuona nani atatufaa," alisema mmoja wa viongozi wa timu hiyo. Mwisho wa kunukuu. Wachezaji Obrey Chirwa, Bernard Morrison, Steven Dua, Eric Okutu na Robert Kayala ambao tayari wamemalizana nao, wiki ijayo wanatarajiwa kuungana na wenzao mazoezini kujiandaa na michezo ya ligi kuu. Mimi ni Damian Masyenene wa Mwananchi Digital.